Minja ambaye ametimiza siku 102 tangu kufariki kwake. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na azidi kumjalia pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na wajukuu wake Karen Minja na Clarissa Minja. Kumwombea marehemu Gilbert Mekiori Lugaitika, Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, ampumzishe kwa amani mbinguni. Imeombwa na Happiness Lugaitika. Kumwombea baba yao mpendwa marehemu Didas Simon Kesi apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Imeombwa na familia ya Mr. Godwin Dennis Kesi. Kumwombea mama Balbina Minja ambaye anatimiza siku 102 tangu kufariki kwake. Kumwombea mama mkwe wake Balbina Minja ambaye ametimiza siku 102 tangu kufariki kwake. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yote aliyotenda katika ubinadamu wake na mjalie furaha ya milele katika ufalme wa mbinguni. Imeombwa na mke wake Stella Minja. Kumwombea marehemu baba yake Paulo Mariti, kaka yake Melkiadi Mariti na marehemu Meresina Lwabutaza. Mwenyezi Mungu awajalie, awalaze mahala pema peponi. Imeombwa na Hilda Mariti. Kuombea marehemu Benadeta J. Mbuju, Selinda Rafaeli na ukoo wake, Gregory Masale na ukoo wake, na marehemu wote wa ukoo wa Stefan Lubua. Mungu awapokee katika ufalme wake huko mbinguni. Imeombwa na familia ya Majuva. Kumwombea marehemu Gabriel Changala, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na ampumzishe kwa amani. Imeombwa na Harriet Changala. Kumwombea marehemu Godfrey Mwaijande, Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia yake. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria wanamwombea marehemu Brian pumziko la milele na apate kusamehewa dhambi zake na mwisho afike kwake huko mbinguni. Imeombwa na kaka yake. Kumwombea marehemu Rosalia Magolio, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amjalie furaha ya milele katika ufalme wake huko mbinguni. Kuwaombea marehemu Mwalimu Edna Sesala Kiango na Dr. Martin Kiango, Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na wajalie furaha na amani katika ufalme wake mbinguni. Imeombwa na Vedasto Nsazukwanko. Kuombea marehemu Joseph Mligo na Elita Mligo wapumzike kwa amani. Imeombwa na watoto wao. Kuombea marehemu Evelyn Jimba, Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Jimba. Kumwombea marehemu Paulina Ndidi, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amjalie pumziko la amani mbinguni. Imeombwa na wanajumuiya wa Mtakatifu Scholastika. Kuwaombea marehemu Constancia Orata, Bibi Sofia Bololo, Protas Bololo, Josefu Siala na marehemu wote wa ukoo wa Yawe, Sangawe, Orata na Kileo. Kwa maombezi ya Mtakatifu Ana na mamaye Bikira Maria wajaliwe pumziko la amani mbinguni. Imeombwa na familia ya Yawe. Kuombea marehemu Godfrey Chezue, Filipina Chezue, Pelaji Bureta na marehemu wote wa ukoo wa Chezue na Bureta wajaliwe pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na Regina Chezue. Familia inamwombea marehemu bibi yao mpendwa Hilmara Steven Komba. Mwenyezi Mungu kwa wema wake amsamehe dhambi zake zote na Narcis Severin Buhangwa wanamwombea kwa Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake zote na ampokee katika makao yake ya milele, ampe pumziko la milele katika ufalme wake mbinguni. Imeombwa na familia na watoto wake.
Tusimame. Basi nia hizo pamoja na za kila mmoja wetu tunaziunganisha kwenye adhimisho hili takatifu tunapoadhimisha Dominika ya 4 ya Pasaka, Dominika ya Kristo Mchungaji Mwema. Lakini kipekee leo ni Dominika ya Miito. Tunamshukuru Mungu kwa miito, zawadi hiyo kwa Mama Kanisa, na tunamwomba Mungu leo pia ili aendelee kutujalia baraka na neema zake katika kupata watenda kazi kwenye shamba lake. Tujute dhambi zetu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ya Pentekoste, Petro alisimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Neno la Bwana.
Bwana.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogopa, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Neno la Bwana. Zangu wapendwa, ni Dominika ya miito. Tunaombea miito, tunaombea watawa, tunaombea mapadre, tunaombea maaskofu, tunamwombea Baba Mtakatifu, ili Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu watumike kadiri ya mapenzi ya Mungu. Lakini vile vile leo pia ni siku ya kuomba, kuombea wale ambao bado hawajaingia kwenye miito hiyo waweze kuingia, watu sahihi, wale ambao kweli watamtumikia Mungu bila kujibakiza. Na kwa hiyo kumbe tuwaombee vijana wa kiume, vijana wa kike, watolee maisha yao kwa ajili ya utumishi kwa Mungu na kanisa lake. Lakini tunapoombea hawa ili waingie kwenye maisha hayo, kwa namna ya pekee sana tukiombee kitalu cha miito ambacho ni familia. Kwenye familia ndiko wanakotoka masista, kwenye familia ndiko wanakotoka maburuda, kwenye familia ndiko wanakotoka mapadre. Pakishambuliwa huko, si rahisi kupata mapadre watakatifu, si rahisi kupata mapadre waadilifu, si rahisi kupata watawa wanaompenda Mungu na wenye ari ya kumtumikia Mungu kwa nguvu zao zote, roho zao zote na kwa kila namna ambavyo Mungu angependa atumikiwe. Kwa hiyo kumbe leo pia tuziombee familia, tuombee
Tumesikia kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wanifuata. Kwa hiyo kumbe, kama kondoo tuna wajibu wa kumwiga mchungaji wetu Yesu Kristo, ambaye kadiri ya somo la pili leo tumesikia ametukomboa kwa gharama kubwa. Alijitoa akafa kwa ajili ya wokovu wetu. Na sisi kama kondoo tuna wajibu wa kumfuasa mchungaji wetu. Ametuonesha kwamba yeye amejitoa kwa hiari yake. Mungu amemtoa mwanaye kama ambavyo maandiko yanashuhudia, na yeye akawa yuko tayari kwa ajili ya kutuokoa sisi wanadamu. Ukisoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16 inasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kumbe Mungu amejitoa kwa namna ya pekee kabisa kwetu. Amekufa kifo cha aibu kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Ameteswa vibaya kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Ametendewa kila aina ya dhuluma kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo kumbe Mungu alijitoa kwa ajili yetu na anaendelea kujitoa kwa ajili yetu kwenye kila adhimisho la misa takatifu. Maana misa takatifu ni sadaka ile ile ya msalaba inayotolewa kwa ajili ya wokovu wetu. Na kwa hiyo kumbe sisi kama Wakristo tuna wajibu wa kumfuasa, tuna wajibu wa kupita mule mule ambamo Bwana wetu amepita. Ukristo, ili tuwe Wakristo kweli, tunawajibika kwanza sisi wenyewe kujibu upendo wa Mungu kwa kujitoa na sisi kwa Mungu. Na Yesu anapotukumbusha yale ambayo yameandikwa kwenye vitabu vya Torati, ukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9, na Yesu anapoyarejea maandiko hayo anatukumbusha sisi pia wajibu wetu kama Wakristo, pale ambapo aliuliza swali kwamba Bwana, nifanye nini nipate kurithi? Mwalimu, nifanye nini nipate kurithi ufalme wa milele? Ukisoma Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka wa 28, Yesu anajibu anasema, imeandikwaje katika Torati? Anasema imeandikwa, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na kwa kweli anamalizia kwa kusema, na jirani yako kama nafsi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Yesu haishii hapo, maana hapa anajaribu kurejea vitabu vya Torati vinasemaje, lakini anapokuja kuongelea hii amri ya kumpenda jirani yako, anahamisha, anaweka amri mpya. Ukisoma Yohana sura ya 13 mstari wa 34 na ukasoma Yohana ile ile sura ya 15 ule mstari wa 12 mpaka wa 16, anasema amri mpya na wapeni, mpendane kama nilivyowapenda mimi. Kumbe kipimo cha upendo sio tena nafsi yangu, kipimo cha upendo ni kama Kristo alivyonipenda. Yesu aliona mbali. Maana tukisema watu hapa wakupende kama wanavyojipenda wenyewe, kuna wengine hawajipendi. Mwingine anawaza kujiua, anawaza kujinyonga, anawaza kunywa sumu. Ukimwambia akupende kama nafsi yake, maana yake akuue na wewe kama anavyotaka kuua nafsi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo akasema, nawapa amri mpya, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Na anasema hakuna mtu mwenye upendo zaidi ya upendo huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kumbe Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi tunatakiwa kumjibu kwa upendo, kwa kutoa uhai wetu kwa ajili yake. Huyu rafiki yetu.
Kumtolea sehemu ya mavuno yangu niliyovuna itakuwa sio shida. Ila nisipompenda Mungu, nikapenda vitu kuliko Mungu, kumtolea Mungu ni shida. Na wengi walio wa hivyo ni walalamikaji tu. Utasikia anasema kanisani michango mingi, ila baa ni mkarimu. Utasikia anasema kanisani michango mingi, ila kwenye michepuko ni mkarimu. Utasikia anasema kanisani michango mingi, ila kwa waganga wa kienyeji ni mkarimu. Utasikia anasema michango kanisani ni mingi, ila kwenye matambiko na mazindiko ya kwao ni mkarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni dalili kwamba huyu mtu hajampa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yake. Malalamiko haya, ukisikia mtu analalamika tu hivyo, ujue huyu bado hajamjua Mungu kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Waliomjua Mungu hawakusita kumtolea Mungu hata vile ambavyo vilikuwa vya pekee. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22, unakutana na habari ya Ibrahimu. Ibrahimu ambaye hakuwa na mtoto kwa muda wa miaka ya kutosha, anapata miaka 100, mke wake ana miaka 90, hawana mtoto. Baadaye, baada ya kutenda tendo la ukarimu, ukisoma Mwanzo sura ya 18, walivyotembelewa na wageni wale watatu, kama unakumbuka, walitembelewa na wageni watatu. Ijapokuwa ukisoma pale ni kama ufunuo wa Mungu mmoja nafsi tatu tunafunuliwa pale, maana hao wageni aliwaona kama watu, lakini baadaye anapokuwa anawapokea anawaita kwa umoja, Bwana wangu, ikiwa imekupendeza basi karibu karibu hapa kwangu, nami nitafanya kitu kwa ajili yako. Yaani watatu, lakini anapoongea anaanza kuongea kwa umoja. Tendo lake la ukarimu, utoaji kwa Mungu, Ibrahimu ndipo akampata Isaka. Ukumbuke hizi ahadi ameahidiwa muda mrefu. Ameahidiwa muda mrefu, lakini zinatimia baada ya kuwa amemtolea Mungu. Baada ya ukarimu wake kwa Mungu ndipo anampata Isaka. Ndugu zangu, baraka za Mungu ziko wazi kwa kila mmoja, ila wakati mwingine tunazikosa kwa sababu ya uchoyo wetu kwa Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie acha uchoyo kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ibrahimu baadaye anampata mtoto. Sura ya 22, baada ya kumpata mtoto, Mungu anamuomba mtoto amtoe sadaka, tena sadaka ya kuteketezwa. Ajabu kweli. Mungu anapima kama anampenda kwa moyo wote. Je, anampenda kuliko mtoto? Au mtoto ana nafasi ya kwanza kuliko Mungu? Na ni mtoto wa pekee, na huyu mtoto ameahidiwa. Ukisoma Waebrania sura ya 11 aya ya 17 mpaka ya 19, mwandishi wa Waebrania anatuambia kwamba Ibrahimu alikuwa anamtoa mtoto wa pekee, tena mtoto wa ahadi ambaye ameahidiwa kwamba kupitia Isaka uzao wako utaongezeka, utakuwa kama mchanga wa pwani, utakuwa kama nyota za angani. Ameahidiwa hivyo. Halafu Mungu anamuomba huyo mtoto amtoe, sio tu sadaka kama alivyotolewa Samueli hekaluni, bali sadaka ya kuteketezwa. Maana yake nini? Beba mtoto, fika kwenye madhabahu ya Bwana, chinja mtoto, unguza mtoto mpaka awe majivu. Angalia jirani yako muulize, wewe hata mtoto wako wa mwisho kama unao 10 ungemtoa? Hata wa mwisho tu basi tuseme unao 10, wa mwisho ungemtoa? Au ungekuwa na mashaka na Mungu kwamba huenda Mungu amekunywa mvinyo ya kutosha leo? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alikuwa yuko sawa na yuko sahihi kabisa kwa kila kitu. Alikuwa anajaribu kuangalia imani ya Ibrahimu. Je, imani ya Ibrahimu iko kwa nani? Iko kwa Mungu au iko kwa mtoto? Ibrahimu tunaambiwa alimtoa mtoto.
Mwambie tena malimbuko. Malimbuko ni kile cha kwanza unachokipata kwenye kazi zako halali. Unapovuna cha kwanza, embe la kwanza unalochuma ni la Mungu. Unapopata mshahara wa kwanza ni wa Mungu. Unapopata faida ya kwanza kwenye biashara ni ya Mungu. Unapopata chochote cha kwanza ni cha Mungu. Hata mtoto wa kwanza kuzaliwa ni wa Mungu. Mtoto wako wa kwanza unatakiwa kumpeleka kanisani, hekaluni. Tumsifu Yesu Kristo, akatumike kwa kazi takatifu. Ndiyo maana kuna sadaka ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza, kwa sababu yule ni mali ya Mungu. Kwa hiyo badala ya kumtoa yeye, unatolea sadaka, unamuunganisha na madhabahu ya Bwana. Kwa Mkristo wa kweli anaelewa hilo, anamkabidhi mtoto kwa Mungu, madhabahu ya Mungu impiganie, anatolea sadaka, sadaka anaiunganisha na sadaka ya Kristo msalabani, anamuunganisha mtoto ili Mungu apate kumpigania na kumtetea huyo mtoto. Cha ajabu sisi tukipata watoto, kituo cha kwanza kwa mganga wa kienyeji, baadhi yetu, badala ya kumpeleka kwa Mungu nampeleka kwa mganga, azindikwe, achane chane chale na vitu vingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni sadaka ya pili. Sadaka ya tatu ni ile ya shukurani ya mavuno. Ni malimbuko. Kasome Kumbukumbu la Torati sura ya 26 aya ya kwanza na ya pili, ya 10 mpaka ya 11. Kasome pia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kasome pia Nehemia sura ya 12 mstari wa 44. Kumpa Mungu sehemu ya kwanza ya kile ambacho amekujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Nitakueleza baadaye ni kwa nini tufanye hivyo. Lakini kuna shukurani pia ya mavuno. Sema shukurani ya mavuno. Sema shukurani ya mavuno. Yale ambayo Mungu amekujalia kwa mwaka mzima, unaangalia, baadaye unamshukuru Mungu kwa kile ambacho amekujalia. Unamshukuru Mungu. Lakini pia kuna shukurani zile tunazomshukuru Mungu, kama ambavyo nimesikia kwenye misa kwanza, walikuwa wanasema watu kwa kuponywa, kwa kufanya nini, matukio mbalimbali kwenye maisha. Tunapokuwa tumetendewa na Mungu, tuwe watu wa shukurani. Kushukuru ni tendo la imani. Ukisoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ile ya 17, wale wakoma 10 walioponywa na Yesu, mmoja alirudi kwenda kushukuru, na Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Kumbe kushukuru ni tendo la kiimani, ni kudhihirisha kwamba unamwamini Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini vile vile tuna sadaka zingine, sadaka za dhambi, sadaka za upatanisho. Sadaka za dhambi, sadaka za upatanisho. Unatolea sadaka kwa ajili ya kufanya toba fulani, kwa ajili ya kuomba msamaha wa dhambi, kama ambavyo tunatoa sadaka za wafu, kuwaombea wafu. Ukisoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1414 inasema hivi: adhimisho la misa takatifu ni sadaka ya Kristo msalabani, na sadaka hii ya Kristo msalabani hutolewa kwa ajili ya msamaha wa dhambi za walio hai na walio kufa. Kwa kumbe kuna sadaka pia tunazozitoa kwa lengo la kuomba msamaha, kwa lengo la kutubu, kwa lengo la kuombea huruma ya Mungu wenzetu waliotutangulia, lakini hata Jiunganishe na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa matoleo yetu kwenye maadhimisho matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa linapojaribu kusummarize haya yote ambayo nimeyaongea, linasema hivi. Ukisoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2099, Mama Kanisa anasema hivi: ni haki kumtolea Mungu sadaka. Ni haki kumtolea Mungu nini? Sadaka. Moja, kama alama ya kumwabudu. Kwa hiyo unapomtolea Mungu sadaka yoyote ile ya jina lolote lile, sadaka misa, sadaka nyingine zote zile, ni ishara kwamba unamwabudu Mungu. Na hapo ujue sasa kwamba unapotolea mahali pengine popote pale, sadaka yako ni ishara ya kuabudu. Ni ishara ya kuabudu. Kwa hiyo ukitoa kwa mganga ni ishara ya kuabudu miungu ya huyo mganga. Ukitoa baa ni ishara ya kuabudu roho za ulevi, na kwa sababu unaziabudu zitakuja kwenye familia yako. Ukitolea kwenye michepuko ni ishara za kuabudu roho za uzinifu, na kwa sababu unaziabudu kwa kuzitolea na sadaka zitakuja kwenye maisha yako na familia yako. Ukitolea kwenye chochote kile ambacho sio cha kimungu, manake unajiingiza kwenye hayo matatizo. Inaelezwa wazi ukisoma Hesabu sura ile ya 25, Waisraeli waliunganyika na wapagani, wakaanza kuabudu miungu ya kipagani, wakashiriki kwenye utoaji wa sadaka huko. Baadaye ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, miungu ya wapagani. Kwa hiyo kama umekuwa mtoaji wa sadaka kwenye maeneo ambayo sio Mungu, umejiingiza kwenye hatari. Umeingiza familia yako na uzao wako kwenye hatari. Maana kuvunja amri ya kwanza ya Mungu ndiko ambako kuna madhara makubwa sana kama wanafamilia wako hawatamgeukia Mungu. Ukisoma Kutoka ile sura ya 20 aya ya 3 mpaka ya 6, anasema ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao. Ukimpenda haina shida, ukijitoa kwa Mungu kama mwamini Mungu huna shida, ila na wewe ukitembea kwenye mienendo hiyo ya kipagani ndipo unaingiza balaa mpaka kwenye uzao wako, kama uzao wako hautamjua Mungu. Kama ambavyo inaleta madhara ya namna hiyo, kadhalika sadaka ina matokeo ya namna hiyo kwa mtoaji. Ukisoma Mwanzo sura ya 17, Ibrahimu alipomtolea Mungu sadaka, baadaye Mungu akamwambia kwamba siku zinakuja ambapo uzao wako watakuwa utumwani kwenye nchi ya kigeni kwa miaka zaidi ya 400, lakini kwa sadaka yako uliyonitolea nitawakomboa. Ukisoma Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 na kuendelea, anasema wana wa Israeli walipokuwa wakiteswa Misri, Mungu akakumbuka agano lake na babu yao Ibrahimu, akashuka kwenda kuwakomboa. Hawakukombolewa kwa sababu ya kilio chao tu, walikombolewa kwa sababu ya sadaka ya babu yao. Matoleo yako unayotoa leo, sadaka yako unayotoa leo inasema kitu kwa habari ya uzao wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni alama ya kumwabudu Mungu. Ukisoma kitabu cha Ibrania nafikiri sura ya 6 pale anasema babu anapotoa na mjukuu aliye kwenye viuno vyake naye anatoa, na mjukuu aliye kwenye tumbo lako naye anatoa. Anaongelea habari za nani? Za utoaji wa sadaka, anaposema kwamba wakati Ibrahimu anatoa fungu la 10 kwa Melkisedeki, wakati anatoa kwa Melkisedeki, tunaambiwa kwamba vile vile na Lawi mjukuu wake aliyekuwa kwenye viuno vyake naye alishiriki kwenye utoaji. Kwa hiyo utoaji una faida kwako na uzao wa tumbo lako. Tumsifu Yesu Kristo. Ni alama ya kumkiri Mungu. Ni alama ya kusema na sadiki kwa Mungu mmoja. Unapomtolea Mungu unakiri kanuni ya imani, na sadiki kwa Mungu mmoja. Ni alama ya kumshukuru unapomtolea Mungu.
Ni tahadhari kwa viongozi mbalimbali wanaokula sadaka za kanisa. Unakula, huyo mtu anapotoa sadaka anamwambia Mungu niponye ugonjwa wangu, alafu wewe unaila na sio Mungu, ugonjwa huo unahamia kwako. Ana changamoto ya ndoa, mume wake sio mtulivu kwenye ndoa, wewe unakula sadaka, mume wako anaanza kuchepuka. Ana changamoto ya magumu fulani kwenye maisha yake na anamuomba Mungu amuondolee hayo matatizo, wewe unaila hiyo sadaka, hayo yanaingia kwako. Halo, mbona mnakasirika? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Cha mwisho anasema ni alama ya ushirika. Hiyo katekisimu namba 2099 ni alama ya nini? Ya ushirika. Anayemtolea Mungu anaingia kwenye communion, kwenye muunganiko na Mungu anayemtolea, na Mungu anampigania, Mungu anamtetea, Mungu anambariki, Mungu anamneemesha. Kazi zako, shughuli zako, familia yako inamilikiwa na Mungu. Mungu anakuwa adui wa adui zako. Mungu anakuwa mtetezi wako. Mungu anakuwa anakupigania kwenye maisha yako kwa kila namna. Tumsifu Yesu Kristo. Ibilisi akija kwenye maisha yako, kama ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 na kuendelea, Ayubu 1:8 na kuendelea, Ayubu alikuwa analindwa na Mungu pande zote. Shetani alipojaribu kumgusa bila ruhusa ya Mungu hakufanikiwa kwa chochote, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema na mwadilifu. Yeye alikuwa anatoa sadaka kwa idadi ya watoto wake, walikuwa watoto 10, akitoa sadaka kwa kila mtoto ya kuteketezwa, ng'ombe mmoja kwa ajili ya John, ng'ombe mmoja kwa ajili ya Maria, ng'ombe mmoja kwa ajili ya Mathayo, ng'ombe mwingine, yaani kwa idadi yao. Yeye alikuwa anatoa sadaka, mcha Mungu, na Mungu akawa analinda familia yake, analinda watoto wake, analinda biashara zake. Ni mpaka shetani aliporuhusiwa na Mungu ndipo alipoingia kwenye maisha ya Ayubu. Jenga utamaduni wa kuwa mkarimu kwa Mungu na Mungu atakubariki. Jenga utamaduni wa kumtolea Mungu kwa imani na kwa upendo. Zingatia mambo hayo mawili. Usitoetoe tu, toa kwa imani. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 4 anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko ya Kaini. Na hivyo ingawa aliuawa, sadaka yake ilikuwa bado ikinena mbele za Mungu. Hata ukifa, sadaka yako itaendelea kutetea familia yako. Hata ukifa, kumbuka yule mtu tunamkuta kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 4 kama sikosei, sura ya 4. Yule baba aliyekufa akaacha madeni kwenye familia. Baadaye mdai akaja akaidai familia, akasema bwana wako aliyekufa nilikuwa na mdai, na ili nilipe wewe mke uuzwe na watoto wote wauzwe, ndipo ambapo muweze kurejesha gharama. Lakini huyu mama akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, mume wangu alikuwa ni mcha Mungu. Kumbuka hii ni sifa aliyoipata Ibrahimu. Baada ya kumtoa Isaka akaambiwa kwamba wewe kwa sababu unamcha Mungu, huyu naye mume wake alikuwa mcha Mungu. Mungu akaangalia sadaka zake, kumbukumbu zake huko mbinguni, akaamua kumbariki yule mama. Akaulizwa kuna nini kule ndani? Akasema kuna chupa ya mafuta. Akaambiwa andaa vyombo, akaandaa vyombo, akaanza kumimina yale mafuta, yakajaa mapipa na mapipa, mpaka kukawa hamna tena pa kuweka mahali vyombo. Mume alishakufa aliyekuwa mtoaji na mkarimu kwa Mungu, lakini baraka zinaendelea kwenye uzao wa tumbo lake. Kama kuna mahala pa kuwekeza pazuri, kama kuna mahali unatakiwa utunze, ni kumtolea Mungu. Uwe hai au hauko hai, familia yako iko salama kwa sababu umewekeza kwa Mungu mwenyewe. Ningekuwa na muda ningetoa shuhuda za watu mbalimbali waliokutana na neema hizo. Mmojawapo akiwa ni mama aliyekuwa anaumwa sana, lakini baadaye tukagundua kumbe ilikuwa ni uchoyo wake atoaji zaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kufundisha somo kama hili, akaanza kumtolea Mungu kwa ukarimu. Alitoa tu mwezi mmoja sadaka zaka kamili, akapona ugonjwa wake. Na baada ya hapo akajifunza, akapiga mahesabu, akapata amemwibia Mungu milioni 35.
Nimemwona Mungu akimwokoa baba yangu kutoka uganga wa kienyeji na kuwa Mkristo wa kweli. Nimemwona Mungu akitoa umasikini kwenye familia na kutupatia uchumi wa juu. Nimemwona Mungu. Nimemwona Mungu akitenda makuu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nikualike na wewe uwe mkarimu kwa Mungu. Mwambie mwenzako uwe mkarimu kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Mwenyezi. Tunaanza tena, tunatumia kanuni ya maneno tu ile tunayosali wakati wa Ndugu zangu, Yesu alijiita mlango wa kondoo, mlango uliofunguliwa unaowapitisha watu, ili mlango uliofungwa unaowazuia watu wasiingie. Yesu ni mlango kwa sababu anatupitisha kwa Mungu Baba. Tukiwa na imani hiyo, tumpelekee sasa maombi yetu. Tutaitikia twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, kama mchungaji mwema unatufungulia mlango wa kumfahamu Mungu Baba na kufika kwake. Utusaidie kukubali kuongozwa nawe katika maisha yetu. Ee Bwana. Unatuita kila mmoja wetu kwa jina lake. Ututie nguvu tuisikie sauti yako na kukufuata. Ee Bwana. Sauti yako ni tofauti na sauti nyingine zinazotushawishi kuacha njia yako. Utuwezeshe kutofautisha neno lako na mawazo mengine ya kidunia yanayotushawishi kuiacha njia yako. Ee Bwana. Sauti yako inatuahidi kutuongoza kwenye heri ya uzima wa milele. Uangaze akili na ufahamu wetu kutambua sauti yako na kuacha kuzitegemea sauti za ahadi za uongo. Ee Bwana. Uwapokee marehemu wote walioisikia sauti yako na kuifuata. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba, ulitupelekea mchungaji ambaye anatutunza na kutuongoza mbinguni kwenye heri. Utusaidie kuambatana na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anaishi